أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ما صام الصائمون، الله أكبر ما قام القائمون، الله أكبر ما أفطر الصائمون، الله أكبر ما تسحر الصائمون في السحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. الحمد لله الذي جعلنا مسلمين مؤمنين. الحمد لله الذي جعلنا صائمين قائمين. الحمد لله الذي جعلنا فرحين عند الإفطار. الحمد لله الذي جعلنا فرحين عند لقاء ربنا. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته وكبريائه. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها ليوم تشخص فيه الأبصار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. فاتقوا الله عباد الله، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu Waislamu, hatimaye tumefika kwenye kilele cha Ramadhani. Mungu ajalie kwa kufika kwenye kilele hiki tufike kwenye kilele cha pepo, sote tuwe katika Jannatul Firdaus ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sa'altumul janna fas'alul firdaus, mkiomba pepo ombeni Firdaus. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetufikisha hapa na ametuwezesha leo kusali sala ya Eid al-Fitri. Lakini alhamdulillah tumeingia kwenye Ramadhani na ili hali katika nchi yetu na nchi nyingine duniani kukiwa na janga la korona ambalo licha ya sisi nchi changa, nchi inayoendelea kuwa tumefadhaika sana, lakini pia wenzetu katika nchi zilizoendelea korona imewafadhaisha sana, na pengine naweza kusema imewadhalilisha sana kutokana na hali walivyo katika hali ya utajiri na kipato, katika hali ya taaluma, katika hali ya maandalizi ya majanga, namna Ya kukabiliana nayo pamoja na uwezo wao wote, lakini fadhaa imewapata, na kwa kuwa wamepoteza roho nyingi sana. Sisi Tanzania, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka sasa hatuna taarifa tuliyopewa kwamba tumepoteza roho nyingi mno, bali waliokufa ukilinganisha na wenzetu sisi ni wachache mno, hata ukisema ni sifuri. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tumefikaje hapo? Tumefika hapo kutokana na Mungu ametujalia katika nchi yetu kuwa na uongozi wenye hikma na busara katika namna ya kupambana na janga hili la korona. Uongozi wenye hikma na busara ambao umeongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, ambaye alisimama kidete kwanza kabisa kuhakikisha anatutoa hofu wananchi wake, na hilo alhamdulillah amefanikiwa. Wananchi wa Tanzania hawana hofu kubwa kama ile ya mwanzo wakati korona inaingia. Lakini pia Mungu amemjalia, amefanikiwa kutuongoza namna gani tufanye, namna gani tuishi katika kipindi hiki cha korona, na hasa pale alipokuwa akituthibitishia kwamba ugonjwa wa korona upo, janga la korona lipo, lakini msihofu, mtangulizeni Mwenyezi Mungu mbele. Hii kauli ya mtangulizeni Mungu mbele, wekeni Mungu mbele, hii kauli hii kupitia kinywani mwake rais wetu, hii ndiyo iliyofanikisha hata sasa kwa tangazo lake yeye mwenyewe kwamba korona katika nchi yetu imepungua, na hili linatubidi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu bado wanasumbuka licha ya uwezo wao waliokuwa nao. Rais wetu John Pombe Magufuli ameweza na ataweza. Si hili tu, tunatarajia na mengine yoyote, la qadar Allah, Mungu asiyalete, lakini endapo yakiwa kama haya, atamudu kutuongoza vizuri kama alivyokwisha kutuongoza. Kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie rais wetu na awajalie wanaomsaidia, na hasa waziri wake wa afya Mama Ummy Mwalimu, ambaye naye amesimama kama mwanamke shupavu aliyeweza kutambua majukumu yake na kuweza kuyatekeleza vilivyo kama inavyotakiwa. Mungu amjalie kheri na salama mama huyu na azidi kumwafikisha, siyo yeye tu, na waziri wake mkuu Bwana Kassim Majaliwa, ambaye pia licha ya kuwa yeye ndiyo mtendaji mkuu wa serikali, lakini katika janga la korona amefanya kazi kubwa sana akishirikiana na wasaidizi wake, ambaye namba moja katika hili ni waziri wa afya Mama Ummy Mwalimu. Sisi Waislamu, licha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa pale alipotuongoza rais wetu Za kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetupunguzia janga la korona katika nchi yetu. Walillahi alhamdu, viongozi wetu wamelipokea hilo. Sisi upande wetu wa Kiislamu na hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, shekhe wetu wa mkoa alikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ndani ya mkoa wake wa Dar es Salaam watu wote wanapokea mwongozo wa rais wetu na kuufanyia kazi, na tumeona misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam ikifanya dua ya shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Idhan tuseme tumefanikiwa kwamba tuna rais mahiri, rais mwenye mafanikio, rais mwenye hikma, lakini tuna mkuu wa mkoa mzuri sana, lakini tuna shehe wa mkoa alhamdulillah mzuri sana sana, na anastahili kupongezwa kama vile tunavyompongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waislamu, pamoja na mafanikio yote haya, lakini ninatoa wito, licha ya kuwa korona imetangazwa kuwa imepungua, lakini natoa wito kwamba tuendelee kuhakikisha tunafata masharti, tunahakikisha kwamba tunatekeleza yale yote tunayoongozwa na Wizara ya Afya mpaka kirusi cha mwisho, virus wa mwisho anatokomea. Hapo ndio na sisi tutaacha kazi hiyo. Tukifanya hivyo, itakuwa tumeweza kuiweka nchi yetu katika amani na utulivu na uzima, kwa sababu lazima tuwe na afya njema ili tuwe na amani njema. Kwa hiyo yale tunayoelekezwa ya kukaa umbali wa kijamii kwa kiasi cha mita 1 baina ya wewe na mwenzio, yale tunayoelekezwa ya kuosha mikono yetu kwa sabuni na kutumia maji yanayotiririka, yale tunayoelekezwa ya kuacha kushika mdomo na macho na pua, yale tunayoelekezwa ya kuacha kujiingiza katika misongamano isiyokuwa ya lazima, haya tuyaendeleze mpaka pale serikali kupitia Wizara ya Afya itapotuambia vingine. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu hawa korona waliobaki waondoke baina ashiyati wa duhaha, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tusisahau sisi hapa mkoa wa Dar es Salaam tuko katika wilaya ya Ilala, na ndani ya wilaya ya Ilala maana yake tuna mbunge wetu ambaye sasa ni waziri wa Muungano na mazingira na mambo mengine mazuri mazuri anayoongoza. Huyu mbunge tumwambie Mwenyezi Mungu kupitia msikiti huu bado tunamtaka, kwa sababu muda wa kutakana unakaribia, na sisi tunamshughulikia Mwenyezi Mungu bado tunamtaka aendelee kuwa mbunge ili hatimaye aendelee kuwa waziri huko katika huko anakopewa waziri. Tunamtaka sana Mungu, tunakulilia kwamba huyu mbunge tunamtaka kwa sababu ametuongoza naye kwa hikma sana na busara sana, uongozi ambao hakuna atakayenyanyua kidole akasema mimi siridhiki, huyo hayupo. Bali tukisema nyanyua kidole, watu watanyanyua vidole viwili viwili kusema kwamba tumeridhika sana. Sisi watu wa msikiti wa Manyema tumeridhika sana na ubunge wa Zungu kama tulivyoridhika sana na urais wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Pombe Magufuli. Kuridhika kwetu kule kwa rais, pia tumeridhika na mbunge wetu wa Ilala. Lakini pia kusema kweli, hivi mwisho tumeridhika sana na waziri wa afya Mama Ummy Mwalimu kwa kazi aliyoifanya. Kwa hiyo hawa wote tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wafanikiwe katika kipindi kinachokuja, na kila kipindi ambacho wao wanahitaji kuwepo Awafanikishie. Na hapa tulipo ndio mahala hasa pa kumwombea mtu unayempenda dua, kwa sababu ni mahala pa kukubaliwa dua. Waislamu, haya ndiyo ya leo, na nakupongezeni sana kwa Idi Mubaraka ambayo mmefanikiwa kuiswali, kama ninavyokupongezeni kwa Ramadhani ambayo mmefanikiwa kuifunga. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ghafiriz dhanbi wa qabilit tawb. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nahmaduka ya Rabb wa nasta'inuka ya Rabbi wa nuthni alayka ya Rabb wa nusalli wa nusallim ala al-habib al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ya Rabb, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo napenda niwakumbushe kwa mara ya mwisho ni kwamba kuna utamaduni wa Kiislamu ambao mtu akija kwenye swala ya Eid kupitia njia fulani, ni utamaduni tumewekewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa kurudi pita njia nyingine, kurudi unakorudi. Utamaduni huo uendelee, lakini tuna utamaduni baadaye wa kukumbatiana na kupeana mikono wakati wa kupongezana. Huu utamaduni umesimamishwa, tusiufanye. Kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazingira haya utamaduni huu mwenyewe ameusimamisha kwamba tusipeane mikono wala tusikumbatiane. Manake najua watu katika ile jazba ya kufurahi kwa mafanikio walioyafika wanaweza wakatoka hapo wakataka wakumbatiane, wapeane mikono wakati wa kupongezana. Msipeane mikono wala msikumbatiane wakati wa kupongezana, lakini ile njia tofauti na nani hii kitu kimoja, isipokuwa nakukumbusheni jambo moja tu. Mkono wako ikiwa umeshika noti ya shilingi 10,000 au 100,000, huo unakuwa hauna korona, mpe tu mtu na mtu atapokea. Huo unakuwa hauna korona. Lakini hii mikono mitupu, kusema kweli, ina korona. Tusipeane, tuondoke tufike nyumbani kwetu kwa salama. Na Mungu alivyojalia hivyo, kwa sababu mimi sijasikia tangazo la Wizara ya Afya kwamba msipeane hela kupitia mikono. Kwa hiyo na mimi ninasimama mle mle katika tangazo la Wizara ya Afya, yale tuliyokatazwa tuendelee kuendelea, lakini hatukukatazwa kupeana hela kwa mikono. Kwa hiyo noti ya shilingi 10,000 yule Msimbazi, ikiwa umeishika hivi, mpe apokee, na mimi nitakuwa wa kwanza wa kupokea ikiwa nitapewa. Huu ndio wasia wangu, kwa sababu isiwe tena ife na ndio maana Mheshimiwa Magufuli akasema kwamba jamani, mambo mengine yaendelee. Sasa haya mambo mengine yaendelee ndio katika haya kupeana nani hii. Kwa hiyo hii inakuwa hapo yule virus wa corona anakaa pembeni kidogo, mbele ya noti shilingi 10,000 hawezi kukaa virus wa corona. Hii ndio wasia wangu. Kwa sababu ya nini? Leo hapa kuna waandishi wa habari hawa wamefanya kazi kubwa muda wote huu kwa nini kutunukulia habari zetu, alafu waondoke mtupu hawa waziri, waondoke watupu hawa waandishi wa habari? Haiwezekani. Lazima uwaage kama umejiandaa. Kama ukujiandaa, inshallah Mungu atajua la kufanya baadaye, lakini hayo ndio ya kufanya. Hakuna korona mbele ya shilingi 10,000 iliyokuwa katika mkono Muislamu, anampa anayetaka kumpa. Ala wasallu ala nabii Mustafa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, khususan minhum lil-asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.